Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jaji, Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar Jaji Khamis Ramadhani, Mheshimiwa Jaji Imani Aboud, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Kuna binadamu na nani? Na watu. Sasa sijui watu gani wanakuwa sio binadamu. Waheshimiwa mawaziri wengine kama mpo, waheshimiwa wabunge mliopo nasi hapa, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu, ndugu yangu Hassan Shire, mwenyekiti wa mtandao wa tetezi wa haki za binadamu Afrika, Mheshimiwa Jaji mstaafu Demelo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, pamoja na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi, mwanangu Onesmo Olengurumwa, mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, na waratibu wote kutoka nchi jirani Kenya na Uganda. Nitambue uwepo wa viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa kama wapo, ndugu zangu waandishi wa habari, wadau wote tulioko hapa ndani ya ukumbi, wageni waalikwa kama mimi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mungu kipekee, ni ushukuru mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, lakini pia kunipa heshima ya kunipatia tuzo ya umahiri katika kulinda na kusimamia haki za binadamu kwa muda wa mwaka mmoja tu niliofanya kazi. Nilikuwa na maswali mengi kichwani. Sema, hivi tunzo kweli nastahiki kweli? Huu mwaka mmoja kweli? Lakini alivyosimama Ndumbaro akasema umefanya, umetetea haki, umefanya, na ile documentary. Nikasema kwa maana hiyo neno haki lina definition pana, tafsiri yake ni pana sana kuliko ile ambayo nilikuwa mimi naijua. Mimi nilikuwa najua nafanya kazi zangu, na kwa kweli nilifanya tu kazi zangu. Sikuwa najua kwamba nafanya na haki za binadamu humo humo. Na nilifanya vile kwa sababu niliapa kutumikia Watanzania na nimejitoa kwenye hilo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutambua kazi zangu nilizozifanya ndani ya mwaka mmoja, na niwahakikishie kwamba serikali inayo nia ya dhati ya kuendelea kuchukua hatua za kisera, kisheria na kiutawala kutimiza malengo yote ambayo tumejiwekea yanayoendana na mwenendo wa haki za mwanadamu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini niseme pia nimefurahi au nimefurahishwa na wageni walioweza kufika kushiriki nasi hapa leo. Nimeambiwa kuna wageni, hasa nimemuona ambaye ni mwenyekiti wa mtandao huu wa Afrika, amekuja na emotional luta continua. Sasa hiyo nitaizungumza kidogo baadaye. Lakini kuna ndugu zetu waliotoka Kenya na maeneo mengine, karibuni sana Tanzania. Karibuni sana. Sisi tuko tunafanya kazi zetu, tunajaribu kuendana na haki za binadamu. Lakini pia niseme Tanzania inashirikiana sana na vyombo, kwa mfano Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Rais yuko hapa, bahati nzuri ni Mtanzania, lakini tumekuwa tukishirikiana nao muda mrefu. Lakini niwapongeze pia kamisheni hii kwa sababu kwenye kikao chake cha 71 kilichofanyika tarehe 21 Aprili hadi 3 Mei mwaka huu wametumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo. Na sasa tunaona kamisheni inakuja ili watu wa Tanzania iwaelewe au ielewe vizuri kamisheni kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Ni kujisogeza karibu nasi, tutajaribu kuwa karibu zaidi na kufanya watu wetu waielewe zaidi.
Ndugu zangu, niwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia maadhimisho haya kufanikiwa hivi yalivyofanikiwa. Nimeambiwa mko hapa jana na leo, mmeanza kitambo jana na leo, lakini maadhimisho haya yamekwenda vizuri sana. Kufika kwangu hapa ni kuashiria tu kwamba tuko pamoja na tunafanya kazi, tutafanya kazi pamoja. Kazi ya kulinda haki ya mwanadamu tutaifanya sote ili kuwaletea wananchi maendeleo, sababu haki ya mwanadamu ni maendeleo na maendeleo ni kutoa haki kwa wanadamu wanaokuzunguka. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kuheshimu haki za binadamu ni sehemu ya maendeleo kama nilivyosema ya nchi, na Tanzania imekuwa na sera ya maendeleo iliyozingatia haki ya mwanadamu tangu mwaka 1967 tulipotangaza Azimio la Arusha, ambalo mbali na kutoa mwongozo wa maendeleo ya nchi yetu, azimio hili lilizingatia tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu la mwaka 1948 na kuelekeza kwamba serikali inatakiwa kulinda, kuheshimu, kulinda heshima na utu wa kila mtu. Kwa hivyo Tanzania tumekuwa mbele kabisa katika masuala ya kukuza na kulinda haki za binadamu nchini kwetu kwa kipindi chote hicho. Naomba nikiri kwamba dhana nzima ya watetezi wa haki za binadamu, mimi kama mwanadamu pia nakubaliana nayo. Aidha, naelewa kwamba kundi hili ni kundi si la muda mrefu, ni kundi geni katika makundi yanayotetea haki za binadamu. Tulizoea kusikia asasi za kiraia, taasisi zisizo za serikali, ambapo nami huko nyuma huko nami nilikuwa mwanachama wa makundi haya. Lakini miaka 2008 hadi 2010 tumeanza kusikia kundi hili leo linaloadhimisha miaka 10, kundi la watetezi wa haki za binadamu. Sasa ukichukua neno watetezi wa haki za binadamu ni maneno mazito, lakini pia yanabeba majukumu makubwa na shughuli zake ni nyingi, hasa ukichukulia tafsiri pana ya neno haki za binadamu. Naelewa kwamba mtetezi wa haki za binadamu anaweza kuwa mtu binafsi, shirika au taasisi. Hivyo, kutokana na matakwa ya tamko la Umoja wa Mataifa la watetezi wa haki za binadamu la mwaka 1998 na ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ina jukumu na kwa kweli ni mtetezi mkuu wa kulinda haki za kijamii, haki za binadamu na haki za watu. Kwa hiyo mlichosema kwamba nimefanya kazi kubwa leo ndani ya mwaka mmoja, ilikuwa ni kazi ya kutimiza matakwa haya, kulinda haki za watu katika nyanja mbalimbali, kuhakikisha wanapata afya, huduma za afya zilizo nzuri, kuhakikisha wanapata elimu njema, kuhakikisha wanapata maji ya kunywa, haki zote zile za matakwa ya msingi, lakini haki nyingine jinsi tunavyokwenda kwenye ngazi za maendeleo. Ndugu zangu, mtetezi mkubwa wa haki za binadamu ndani ya Tanzania ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo serikali ndio inaitekeleza. Ndiyo sheria mama ambayo ina haki zote za wanadamu wanaoishi Tanzania. Swala langu kwenu, je, hawa wanadamu tunaowatetea wanaijua hiyo katiba? Na nataka niache kazi kwenu. Katika eneo la elimu kwa umma, muifanye kazi hiyo, kuelewesha watu waijue katiba yao, kwa sababu wanapodai haki lazima wajue na wajibu wao. Kwa hiyo haki ziko kwenye katiba na wajibu, wakieleweshwa vizuri watajua wajibu wao nini kikatiba. Kwa hiyo naomba niache jukumu hilo kwenu. Kuna kazi hiyo ya kufanya, na ndio maana hapa Tanzania asasi za kiraia, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na serikali Tunaweza kukutana kama tulivyo hapa leo, kusikiliza na kupanga kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kazi moja ambayo tutaifanya pamoja ni hiyo ya kutoa elimu kwa wananchi kujua haki zao kutoka sheria mama alafu sheria zile nyingine, lakini na wajibu wao. Kwa ujumla nataka kusema nitoe pongezi kwa taasisi yenu ambayo leo inaadhimisha miaka 10 toka kuundwa kwake. Safari ya miaka 10 kama mlivyosema hapa ni ndefu. Ni ndefu. Kwa mtoto amepitia hatua kadhaa. Akifika miaka 10 kanaanza kujitambua tambua. Mimi nina vijukuu vya miaka 10 10 hivi. Unaviona kabisa vinaanza kujitambua tambua, aina ya maswali inabadilika. Anaweza akakuuliza swali huna jibu, ukajiuliza kwanza, limetoka kwake, limetoka wapi? Namna hiyo. Kwa hiyo nanyi safari ya miaka 10 ilikuwa ni ndefu, ina mabonde na milima. Kwa hiyo mmepita mabonde, mmevuka, mmepanda milima, mmevuka, na sasa mmefika hapa mlipofika, na bado safari yenu ni ndefu mno, kwa sababu masuala ya haki za binadamu kama ilivyosema, tafsiri ni pana na ni eneo kubwa sana, lina nyanja nyingi sana ambazo mnatakiwa kuzifanyia kazi. Sasa mlivyojiweka hapa ni kwamba nyinyi ni wa, na nikisoma ile slogan yenu pale, kukuza, kutetea watetezi wa haki za binadamu na nafasi za kiraia Tanzania. Hilo ni jukumu kubwa sana, na ndio maana mna wanachama 200 na kwa sababu ya upana wa jukumu lenyewe. Kwa sababu jukumu lenyewe ni pana, ninaomba sana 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 tushirikiane wote katika kulitekeleza. Na nataka niwasihi kuendelea kufanya kazi zenu kwa bidii na kutekeleza shughuli zenu kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Na hapa nataka niungane na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, sema Allahumma amina, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Nimemwita Mheshimiwa Rais ila sielewi rais wa nini. Lakini urais wowote alio nao ni wa ara ndogo, wangu wa ara kubwa. Kwa hiyo niungane naye kwamba Tanzania tuna mila na desturi zetu. Kwa hiyo tunapofanya utetezi huu, twendeni kwenye maeneo hayo. Tuna mila na desturi zetu, tuna sheria zetu ndani, tuna mambo mengi ndani ambayo yako tofauti na wengine. Kwa tunapofanya utetezi tuangalie hayo. Katika masuala ya haki za binadamu na haki za watu, kama ilivyosema, kuna haki na wajibu. Serikali inayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba haki ya kila mmoja haiingiliwi na mwingine, kama ilivyobainishwa kwenye ibara 29 na 30 ya katiba. Hii inawezekana iwapo kila mtu atatambua wajibu wake, na ndio maana nikasema wananchi wafundishwe, wasomeshwe, waeleweshwe kujua haki na wajibu wao. Tutakapojua hilo, hakuna atakayekwenda kumkwaza mwenziwe, na atakapomkwaza mwenziwe atajua amevunja haki ya mwenziwe, na kama amevunja haki ya mwenziwe, sheria zipo kumshughulikia na hakutakuwa na manunguniko. Kwa hiyo niseme kwamba zile haki zilizobainishwa kwenye ibara ya 29 na 30 ya katiba yetu ziende zikajulikane kwa wananchi. Na hii inawezekana iwapo kila mtu kama ilivyosema, au sisi wanamtandao hapa tutakuwa tunajua shughuli zetu za kuwaelimisha wananchi kuhusu haki zao, na msisahau kuwaeleza wajibu wao. Nilikuwa najiuliza, naangalia utetezi wa haki. Kwa muda mrefu tulikuwa tumejielekeza kwenye kutetea haki, lakini hata nyinyi wana mitandao mmejielekeza zaidi kwenye haki za kisiasa kuliko haki nyingine hizi. Nilikuwa nasema kuna tatizo kubwa la ubakaji, si Zanzibar tu, hata huku vitoto vinabakwa vya kike na vya kiume, lakini sauti haijaja juu sana kwenye hili Kama ambavyo mmekuwa mkitetea haki za wanasiasa kuliko kwenye haki hizi za vitoto innocent, havijui, vinabakwa, haki haitendeki, lakini mmekuwa mkisema, lakini kwa low tune, hamjaisema kwa ile tune inayostahiki. Kuna watu wanakatwa mapanga na panya roads. Sijui kama mmetetea haki zao, mmezisema na kutaka zaidi ya kusema polisi wafanye kazi zao, lakini je, mmejipangaje kuongea na vijana, kuwaelewesha haki za watu na wajibu wao kama vijana, wasijiingize kwenye mapanya rodi, lakini kuna kazi nzuri za kufanya. Lakini pia kuna watu wanakufa wengi kwenye ajali. Je, watetezi wa haki za binadamu, na kuishi ni moja ya hizo haki. Sijasikia sauti yenu. Nimewasikia mtandao wa nini wale wanajiita wa usalama barabarani, lakini haijaja juu kama vile ambavyo mngesema. Wakati napitia kwenye maonyesho yenu nimeona banda la maliasili. Wanasema wanatetea haki za maliasili za Tanzania. Tuna migogoro ya maliasili. Najua mmefanya kazi, mnatoa machapisho, lakini je, tunapokwenda kulinda urithi wa dunia, urithi wa dunia uliopo Tanzania kama Ngorongoro, serikali inatetea kuulinda urithi wa dunia, lakini je, sio mitandao yenu inayowatetea wanaoharibu urithi wa dunia waendelee kubaki na kuharibu urithi wa dunia? Ni mitandao yenu kwa lengo la kwa mrengo wa kusema ni haki za binadamu. Lakini kumbe kuna taasisi ya maliasili. Je, mmekaa wenyewe mkazungumza, mkaona lipi lina uzito la kuacha watu waendelee kuharibu urithi wa dunia na tukose ile maliasili, au tulinde maliasili na wale wengine watendewe haki, wapelekwe pahali pazuri? Hilo hamjakaa mkazungumza na liacha kwenu. Kuna mambo mengi ndugu zangu na wanangu, wengi ni wanangu. Kuna mambo mengi Tanzania kufanyia kazi. Nalotaka kuambia, njoni tufanyeni kazi. Njoni tufanyeni kazi. Nimemsikia mdogo wangu Hassan, mwenyekiti wa Afrika, aluta continua. Nikasema hivi wana continue na mapambano ya nini? Hivi tunapaswa kupambana, tunapaswa kukaa na kuzungumza na kufanya kazi. Kukaa na kuzungumza na kufanya kazi. Nataka niwahakikishie wanangu na ndugu zangu, kwangu mimi mapambano hakuna. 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 Nikisikia watu wanakuja na luta continua, ule wanaharakati ule. Wanaharakati can be both. Siwakatazi kuwa wanaharakati. Mnaweza mkawa positive, mnaweza mkawa negative. Lakini wanaharakati positive unajenga zaidi. Fanyeni wanaharakati. Ibueni maovu yanayofanyika. Njoni tukae tuzungumze. Waziri yuko hapa. Vyombo vyetu vya usalama vipo. Mna tatizo mwambieni waziri. Ataitisha, tutakaa kitako, tutazungumza. Hapa wote ni Watanzania. Hakuna wa kwenda kupambana na serikali. Unapambana na serikali kwa jambo gani? Hakuna. Niliwaambia wenzenu wa vyama vya siasa, tunapambana kwa kitu gani? Wote tunaendesha siasa za Tanzania. Wote lengo letu kujenga Tanzania. Mnajigawa mafungu, mnakwenda mnapambana kwa ajili gani? Na ndio maana tukasema fanyeni harakati za haki za binadamu kulingana na mazingira ya Kitanzania. Mazingira ya leo. Kama mlikuwa wanaharakati wa Luta Continua, badilikeni wanangu. Badilikeni, njoni tufanye kazi, tujenge Tanzania yetu. Msiende tena kupambana. Mnapambana na nani? Na fortunately Tanzania ina mama. Mama anapambana. Mama hapambani. Mama anaweka tu mazingira sawa, mambo yaende. Mama hapambani. Na ndio maana niliwaambia wenzenu kule Marekani nilipokuwa nazungumza, kaja na mabango na nini na nini. Nikaambia nimekuoneni. Lakini nikawaambia Nimekuja na sera ya R4 za kizungu. R ya kwanza nazungumzia reconciliation. Na katika kwenda kwangu mtaniona nafanya reconciliation. Nimeanza, itafanyika. Lakini R ya pili ni mabadiliko kutoka tulikokuwa, sasa turudi tujue kwamba wote ni Watanzania, wote ni ndugu, tukae resilience. Tukae tufanye hivyo. Baada ya kureconcile na kubadilishana, sasa tufanye reforms ndani ya Tanzania yetu. Tutakapofanya reforms, tutajenga tena taifa letu, rebuilding of the nation. Tutajenga tena taifa letu. Sasa kama kuna sera hiyo ya serikali, nyie mnapambana na nani? Aluta continua kwa nani? Kwa mama yenu? Kuna mtu anapambana na mamake? Ukipambana na mamako umekosea, na kwa Mungu huna baraka. Naomba sana wanangu, njoni tukae, tuzungumze, tufanye kazi. Tanzania inawahitaji, Tanzania ni yenu, inataka kujengwa na nyinyi na sio mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi mwanangu, hakuna mapambano. Nilizungumzia haki na wajibu, na juzi niliwaambia wenzenu wafanyakazi, nikaambia mmepita na mabango mengi hapa, yote mishahara na marupurupu ndio tunachokitaka, ndicho tunacholilia, pepe pepe pepe. Hakuna bango lililopita na wajibu wao. Hakuna. Hakuna bango liloliona mama tutapambana kufa na kupona, lazima tuzalishe uchumi ukue. Hakuna. Na ni wengi wako hivyo, wanadai tu serikali itupe, itupandishie, itupe, ifanye, ifanye. Lakini je, wanajiuliza serikali itupe, wanatoa wapi? Ni tija ndio inayofanya serikali itoe, si ndio? Nani analeta tija? Ni wafanyakazi, si ndio? Nani analeta tija? Ni watetezi wa haki za binadamu. Mkitetea ukweli, mkitetea watu kufanya kazi, mkitetea uzalishaji, haki ya binadamu inasimama vizuri. Tija inapatikana serikalini, mishahara itaongezeka, marupurupu yatakuja, uchumi utakuwa, maendeleo yataonekana, si ndio? Tuendeni kwenye mrengo huo. Ule mrengo sasa wa mapambano na nini na Tunapokosea semeni. Tunapokosea semeni. Sheria haiko vizuri semeni. Lakini msiseme kwa mapambano. Semeni kwa lugha nzuri. Semeni kwa lugha nzuri. Unaweza ukamrekebisha mtu kwa lugha nzuri tu na mtu asikasirike. Lakini unaweza ukamwambia mtu kwa lugha mbaya, ovu, yenye utovu wa mambo yote, ukamkasirisha mtu. Na ndio maana pengine huko nyuma yalikuwa yanatokea hayo mpaka ikabidi muunde mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Yalikuwa yanatokea hayo kwa sababu we mwenyewe mmeshaona mtoto anamkimbia mtu hata hamjui. Akimtizama tu hivi usoni mtoto, mama wi mbio. Kumbe ule mtu ni mzuri, katishwa na nini ule mtoto? Yule mtu jinsi alivyokuja na sura alivyoikunja na nini, mtoto mbio. Lakini kumbe huyo mtu ni mzuri. Kwa nataka kuambia wanangu, ni approach zinazomata. Ni approach. Twendeni na approach positive. Twendeni na approach tunataka kujenga nchi yetu. Twendeni na approach hakuna kujenga Tanzania isipokuwa ni sisi. Twendeni na approach ya kudumisha mila na tamaduni zetu zile nzuri na tuache zile mbaya. Twendeni na approach hiyo. Hii nchi ni yetu, msidanganywe. Hakuna atakayekuja na chochote akakutengenezea nchi yako. Utaitengeza mwenyewe. Mwingine atakusaidia fedha ya kufikia kwenye lengo lako. Hiyo fedha itumieni vizuri. Ipokeeni, tumieni positively, jengeni nchi yenu. Msidanganywe, hakuna atakayejenga hii nchi isipokuwa ni sisi. Mimi mama yenu na nyinyi na wengine na wengine. Tukaeni tujenge nchi yetu. Nimesikiliza kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa na mengi, mna malalamiko ya sheria kama nilivyosema. Semeni sheria inawabana wapi. Eneo moja ninalojua mnalilalamikia Ni eneo la transparency ya matumizi na mapokezi ya fedha. Huko mnalalamika sana. Lakini tumefanya hivyo nasi, serikali imefanya hivyo kuendana na matakwa ya dunia, taasisi za kidunia. Taasisi za kidunia zinatutaka tuwe wawazi kwenye matumizi na mapokezi ya fedha nchini ili kulinda wanaita anti money laundering, hivyo vitu, kwa sababu taasisi kama zenu ndizo zinazotumika kwenye money laundering. Anaweza akatokea mfadhili akakwambieni mna shida, hebu nione mpango kazi wenu, milioni 300 nitakupeni milioni 700, lakini 3 4 ili awape incentive, 4 za kwenu, 3 naomba zipite njia hii, na mkakubali kwa sababu bajeti yenu fully covered, hamna la kupoteza, hamna la kukosea. Mkasema okay, ingiza, mkafanya mnavyoweza, 4 mkazichepusha, mkazipeleka upande mwingine. Tunachofanya ni kulinda, kuendana na matakwa ya dunia ya anti money laundering. Moja. La pili, kumonita maendeleo yanayotokea. Unajua mwisho wa siku wanaotoa fedha wanasema tumepeleka mabilioni kadhaa Tanzania, na serikali ndio tunaopokea hizo ripoti kwamba Tanzania tumepeleka mabilioni kadhaa. Zimekwenda wapi? Through implementing agencies. Kina nani? Serikali hatuwajui, pesa imeingia lini hatujui, lakini ukienda kwenye ripoti tumepeleka haya Tanzania. We need to know fedha iliyoingia, wala hatutaki kuwanyang'anya. Tujue tu mmetiliwa kiasi gani, mpango kazi ni upi, mmezitumia vipi, je, pale zilipotumika impact gani imeletwa? Kwa sababu katika reporting zetu huko mbele tunachukua mpaka nguvu za civil society, mchango wao kwenye maendeleo ni upi, tunauweka kwenye reporting zetu. Sasa mnapojificha hamtaki kujua na nini, sisi tutaona hamfanyi kitu wakati mnafanya. Kwa tunachotaka kujua hapa ni transparency. Tujue nini kimeingia nchini, kimetumikaje, impact ikoje, ili tuweke kwenye mchango. Yamesemwa hapa kuna taasisi za kidini zinachangia percentages kwenye elimu, kwenye afya. Wasinge account for zile percentage tusingezijua. Wame account for, wamekuwa wawazi, tumeangalia ndo tumejua kuna hizo percent zinachangiwa. Mimi najua taasisi zisizo za serikali kuna mambo makubwa wanafanya, mimi nimetoka huko, lakini hayaonekani kwenye ripoti za serikali. Tunapojadili maendeleo kwenye ripoti za serikali hammo. It's as if hamchangii chochote kwenye maendeleo yetu, na kumbe mnachangia sana tu. Sasa ngoja nimalize, nimeshasema sana, sauti inagoma. Sasa tuaminiane, tuaminiane. Hakutakuwa na elewano kama hakuna kuaminiana. Tuaminiane, mseme, tuseme, muoneshe, tuoneshe, twende pamoja. Ni kuaminiana tu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, miaka 10 ni kipindi kikubwa. Nimeona documentary hapa, ni safari ndefu. Lakini kutoka mlikoanza mpaka mlipofika, naomba tu mjipigie makofi. Mmefika pazuri. Mmefika pazuri na mmejenga imani kwa nchi, na ndio maana mmekuwa kiasi mlichokuwa. Sasa mmeshafikia hapo, nirudie tena, njoni tufanye kazi pamoja. Nyinyi kwa eneo lenu, serikali kwa eneo letu, Mtakapokwama mtatuambia tumekwama hapa, tuwasukume au tupafungue, muende mfanye kazi. Jambo la haki za binadamu, hakuna taasisi yoyote isiyotaka haki ya binadamu, hakuna. Sasa sisi kupata wasaidizi kwa wingi wenu kwenda kuangalia haki ya mwanadamu wa Tanzania kule chini, hiyo ni faraja kubwa na usaidizi mkubwa sana kwa serikali. Nimeona pia wakati napita kwenye maonyesho ripoti kadhaa, vitabu kadhaa ambavyo mmeviandika. Lakini nataka niwaambie, mimi sina hata kimoja ofisini kwangu. Sina. Kwa sababu hakuna ukaribu, si ndio? Sijui ofisini kwa waziri kama anavyo. Huna. Sasa mnafanya na serikali ipi? Tutayajua lini mnayoyafanya? Niwapongeze kwamba kwa upande wa Zanzibar, kaimu jaji mkuu hapa amesema ana ushahidi na nini, na ripoti nimeziona pale, na picha kwenye kitabu kile cha ripoti nimeona. Lakini ripoti za upande huu hazipo serikalini. Mlikuwa mna maintain ugomvi, mnakumbatia kila kitu chenu hivi, ugomvi tu, waje tuwaone hapa. Wote ni Watanzania ndugu zangu, tupeni ripoti tusome, tujue achievements mlizofikia, tujue changamoto mlizonazo, tukwamuane, tuende. Tuende. Kama tulikuwa tuna aluta continue imeisha. Twendeni tukajenge Tanzania yetu. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa ile tunzo mlionipa. Sasa sijui mimi nitaendelea kufanya tu kazi zangu, nyie mkiasesi huko nyie endeleeni. Sitachukia mwakani mkinipa tena. Mimi nitaendelea tu kufanya kazi zangu. Sasa kama zinakwenda kwenye haki za binadamu, mkisema tena mwakani mama njoo kuna tunzo, mimi nitakuja. Baada ya kusema hayo, nawatakia maadhimisho mema. Nimeambiwa leo mnamaliza, nawashukuru. Nimeambiwa nikiondoka mimi hapa mtacheza na mchapalo, mcheze kwa salama, mfurahi kwa salama, na msisahau bado mna safari ndefu ya kwenda, kuna makubwa ya kutekelezwa huko mbele. Jipangeni vyema, serikali iko pamoja nanyi. Twendeni tukafanye kazi pamoja. Kuna maombi yaliletwa Tanzania kuingia kwenye Human Rights Council ya UN, waziri yupo amesha noti. Lakini kuna lile la kiwanja, hatuna eneo Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa yupo amewasikia kama ana maeneo, lakini mimi nilikuwa nikisema kwani lazima Dar es Salaam, njoni Dodoma kutupu, maeneo yapo, tutawapa tu eneo mjenge, lakini msituambie tujengeeni. Maeneo yapo, tutawapa mje kujenga. Jengine nilisikiliza kwa vizuri, nikasikia kazi zenu aina nne zilikuwa. Ya kwanza ilinipita, lakini nika note kujenga uwezo, kushawishi, kutoa huduma. Sikusikia elimu kwa umma. Napenda na hiyo muiongeze, kama ziko tano zimeongezeka, hiyo iwe ya sita, elimu kwa umma. Kwa sababu mtakapoelimisha umma, kazi yenu itakuwa ndogo sana ya kutetea watu. Hizo rights hazitavunjwa sana. Kila mtu atakuwa anajua wajibu wake, anavyokaa wa kikatiba, haki yake, wajibu wake. Kwa hiyo rights hazitavunjwa sana. Kwa hiyo ongezeni hilo la elimu kwa umma. Baada ya kusema hayo, wanangu, asanteni sana. Karibuni tufanye kazi pamoja. No aluta continua. Tunasema kazi kazi iendelee. Asanteni sana.